Kipindi kizuri cha dakika 30 ambacho tutakuwa na discussion. Nataka tujadiliane na tutajadiliana mambo ambayo yanatuhusu sisi na tuangalie Biblia inatuongoza vipi katika mambo hayo. Bwana asifiwe sana. So I want us to have nataka tuwe na majadiliano, nataka tuongee, nataka tuongelesane, nataka tujibizane, tuulizane na tukuzane. Biblia inasema ya kwamba chuma huwa inanoa chuma. Iron sharpens iron. Bwana asifiwe sana. Na hata wewe kama kuna kitu unajua, kuna uwezekano ni mtu alikufunza, sio? Kwa hivyo mambo ya kufunzana ni mazuri sana, na najua ya kwamba Mungu atatuwezesha tukaweze kuzungumza na tuzungumziane na tutiane moyo. Je, niulize swali. Swali tu rahisi. Je, umewahi sikia kitu inaitwa depression? Umewahi sikia? Si unijibu tu tafadhali. Hii ni Bible study na mimi hata nitakuwa hapa karibu. Tuzungumze pamoja. Umewahi sikia kitu inaitwa depression? Umewahi sikia? Oh, okay. Na stress? Oh. Na suicide? Okay. Mambo hayo huwa yanasababishwa na nini? Bwana Njoroge, patia microphone mwenye ako tayari kunipea. We are sorry for that. Now, naomba tu ukaweza kunijibu. Nini huwa ina cause hiyo depression, hiyo suicide, hiyo stress? Yes, Mr. Kibi ako na jibu pale. Thank you.
Haleluya. Mengi hayo ni kuhusiana na msongo wa mawazo.
Oh, msongo wa mawazo. Thank you so much, sir. Thank you. Msongo wa mawazo. Kiswahili kizuri hicho. Msongo wa mawazo. Sema msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo. Asante sana. Je, wewe unakubaliana na yeye? Mawazo. Yaani mawazo inaweza lead to suicide. Mawazo tu. Kwani mawazo yangu na mimi nani ako na kipawa? Who should control the other? Between me and my mind, between me and my brain, who should control the other? Tujadiliane tafadhali, tuongee, tusaidiane tafadhali, tusaidianeni tafadhali. Nani anafaa kupatia mwingine mwongozo? Ni mimi ama ni mawazo yangu? Yeah? Ni mimi, sio? Na mbona ni kwa nini basi? Good. Ni kwa nini basi nafika pahali mawazo ina ni control, nakosa kuicontrol? What happens? Daktari, what happens? Tafadhali patia daktari Waititu pale. Najua atatuongoza kidogo tu. Tuelezee tu kidogo nini hii inafika aje hapo?
Ile inasababisha hasa huyo msongo wa mawazo. Kwa masomo anasema akili ama the mind controls the body.
Yes.
So kama uko na msongo wa mawazo inadhihirika kwa uwazi upande ya nje physically. What is controls you mentally inadhihirika kwa hiyo msongo wa mawazo. Ndio unapata mtu mwenye mawazo ama amefika kupata kushikwa na kichaa, hata mambo ya mavazi, mahubiri, venye mwenyewe
Anaji-express.
anaji-express inakuwa ngumu.
Okay. Hey, thank you. Thank you, Daktari. Yes, Pastor Thomas. Thank you. Leo tunajadiliana. Leo lazima kila mtu aseme kitu. Yes. Leo utajua mimi ni mwalimu.
Yes. Yes, Mwalimu.
Yes.
I think it is all about upsetting or stressful events in our life.
Sema tena.
Upsetting or stressful event in our life.
Pastor, tuseme kwa Kiswahili haki.
Aya. Kuna hali kwa maisha yetu tuseme kama upsetting, yani ina changamoto, maybe unaweza kosa kazi ama maybe talaka. Those events can lead us into depression in this life.
Yeah.
Yes.
Thank you so much. Thank you so much, Pastor. Thank you.
Bado tutaenda kwa Biblia, lakini kabla tufike hapo, acha niwaulize swali. Ama kuna mtu mwingine kuna jambo lingine la kusema? Haya, tuko kale katika msongamano wa mawazo, sio? Haya, umekuja hapa, nimekupatia unga mbili, unga ya ngano na ya ugali na sukari kilo 1 kwa ka shopping bag, sio? Na nimekupea ubebe. Kutoka hapa mpaka kwa gate, utahisi kitu? Huo mkono utakuwa umehisi kitu? Uko sawa, sio? Huo mkono usibadilishe mkono, beba mpaka pale Regno petrol station. Huo mkono moja tu. Utahisi kitu? Utahisi umechoka, sio? Usibadilishe mkono, enda mpaka pipeline. Huo mkono tu moja. By the time utafika pipeline utakuwa unahisi aje mkono? Utakuwa kidogo umechoka, sio? Aya, kazana kiume, kuna kazana kikike. Kazana tu wewe. Ufike free area. Na huo unga tu mbili na sukari na huo mkono moja. Nini itakuwa inaendelea? Mkono utakuwa umeganda, sio? Mkono utakuwa umeganda. Lakini ujiambie ya kwamba siwache niingie kwa na inaitwa book of record ya kushikilia kwa muda mrefu. Uende mpaka town na hiyo unga mbili na sukari kilo 1. By the time unafika town, mkono si umefura? Na unahitaji labda unahitaji urgent medical care ya mguu mkono. Sio? Swali langu liko hapa. Nini hasa imesababisha mkono kuwa mgonjwa? Ni unga ama ni kushikilia kwa muda mrefu? Ni unga hizi mbili zimesababisha mkono kuwa mgonjwa ama ni kushikilia huo unga kwa muda mrefu? Nipatie jibu. Ya, Njoroge, patia na microphone. Nipate jibu nisikie. Nini imesababisha hiyo shida ya mkono? Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile kinafanya mkono ikuwe na shida ni wewe uko na decision ya kuachilia, kuiweka chini ama kubadilisha kwa mkono mwingine, lakini umeamua kushikilia. Hiyo ndio inafanya hiyo.
Thank you. Ati umefanya nini? Umeamua?
Umeamua kuendelea kushikilia.
Sema hapo tena.
Umeamua kushikilia badala ya kubadilisha mkono.
Good. Thank you. Ni hata nimemaliza sasa. Hata sasa nikifunga vilago zangu nishamaliza. Ya kwamba ile kitu imesababisha mkono kupata shida ni kwa sababu wewe uliamua kushikilia kwa muda. That is it. Hapo ndipo issue iko, kushikilia kwa muda mrefu. Haya, twende kwa Biblia sasa, twende kwa Biblia na tutasoma maandiko mengi kwa sababu ni Bible study. First Peter, Martin, hii haiko bado, haiko tayari. First Peter 5:7. First Peter 5:7. First Peter 5:7. Wakati nilikuwa Sunday school tulikuwa tunasema Mathayo, Mariko, Luka, Yohana, Atũmwo, Aroma, Korintho nĩ erĩ, Agalatia, Aefeso, Filipi, Kolosai, Thessalonike nĩ erĩ, onao nĩ erĩ, Tito, Filomena. Yes, nimefika na unajua umefika First Peter 5:7. Biblia inasema hivi. Casting all your care upon him, for he careth for you. Kwa Kiswahili, huku, yes sir, thank you, thank you Martin. Huku mkitwika yeye fadhaa zenu. Kiswahili hiki. Mkitwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Huku mkimtwika yeye. Wakati Reverend Dennis alikuwa anahubiri Sunday, he laid a very good foundation. Alisema hivi, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami, sijui kama mlifuata, nami nitawapea nini? Pumziko. Bwana asifiwe sana. Yaani inamaanisha nini? Hii unga bili na sukari usishikilie kwa muda mrefu, ukishika kidogo tu hivi, mpelekee Yesu, muachie yeye. Bwana asifiwe sana.
Yani ile jambo ambalo linakuletea changamoto, lile jambo ambalo linakuumiza moyo, lile jambo ambalo limekuwa nzito sana kwako, lipelekee Yesu. Yeye anaweza. Yeye tu ndiye ako na jibu ya jambo hilo. Wewe utang'ang'ana nalo na litakuweka chini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani tunasema hivi, kukosa hela, kwa sababu hiyo ndio issue kubwa sana, haileti leta depression, sio? Lakini kushikilia kukosa, nani ataieleza vizuri kuliko mimi? Nani ataielezea vizuri? Sio kukosa abacho, sio kukosa, si kukosa kunacholeta shida ya akili ni nini? Ni kushikilia umekosa. Basi ni hivyo. Tunasaidiana hapa. Yes, sio kukosa kunaleta shida, ni nini? Ni kushikilia. Kwani wakati tulikuwa wadogo tulikuwa na mababa tuko nayo? Hatukuwa nayo, sio? Tulikuwa tunaishi. Si uniulize mimi nimezaliwa Kiambu in a village, eh? Na unajua kitambo kulikuwa na nyumba kubwa, nyumba nene na riko. Najua wale huko wanajua hivyo, nyumba kubwa na jikoni. Sasa jikoni ilikuwa imejengwa hivi na nyumba kubwa hivi. Hapa nje kulikuwa kuna kukinyesha, kuna simama maji. Naweka hiyo picha, najua mnaijua vizuri. Na mara nyingi ukifika usiku, si tulikuwa tunakulia sapa jikoni. Unakula jikoni. Alafu kulikuwa na karai ya chuma inawekelewa maji hapo juu, unanawa miguu. Haukuwa unanawa kwingine. Hii mambo ya kunawa kila siku ilikuja juzi. Ulikuwa unanawa miguu mpaka hapa. Na upitishi hapo. Alafu wewe kwenu kulikuwa na slippers. Kwetu hakukuwa. Hakukuwa. Si umenawa mikono, umenawa miguu. Najua ndio Ibrahim anaelewa. Alafu unakanyaga kuni ukauke. Ukishakauka, wakati wa kwenda kulala, unatoka jikoni. Edura iko manyumba nene. Si unalala nyumba kubwa. Unatoka jikoni, unakanyaga maji hapo nje. Unakanyaga maji, kuna maji nje. Unaingia bedroom unalala. Na unalala vizuri sana, usingizi ulikuwa mtamu siku hizo. Saa hizi unapata mtu hana slippers na halali. Ama slippers labda moja imekatika, halali. Hapati usingizi. Shida ni slippers. Shida hasa ni slippers. Ni nini? Romans 8:30. First na Romans 12, Romans 12:2. Romans 12 verse 2. Romans 12 verse 2 tafadhali. Romans 12 verse 2. Wala msifuate kanuni za dunia hii. Napenda Kiingereza lakini Kiswahili nasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua katika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Inasema hivi, but be transformed. Nimesema hapa, do not conform any longer to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing and perfect will. Bwana asifiwe sana. Yaani mtazamo wako usiwe mtazamo wa dunia hii. Bwana asifiwe sana. Lakini ukubali ya kwamba akili zako sifanywe upya, renewing of your mind, sifanywe upya, na pia ukaweza kujua nia ya Mungu hasa katika maisha yako ni ipi. Ukisajiweka pamoja na nia ya Mungu, hautakuwa na huo msubuko wa mawazo. Hautapata huo msubuko wa mawazo, kwa sababu utajua kwamba hili ndilo jambo Mungu analolitaka katika maisha yangu.
Bwana asifiwe sana. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu anataka katika maisha yangu. Wacha niwapatie mfano na mimi. Mimi nimesoma. Mimi niko na degree kama Ndindi Nyoro. Unajua Ndindi Nyoro, sio? Niko na degree kama yeye. Lakini yeye ako bunge, sio? Anazungumza na taifa nzima linasikika, linasikia venye anasema. Anapewa akiitana press conference saa hizi hapa Nakuru, watakuja wote. Lakini amesoma kama mimi. Je, mimi nikiitana ni nani atakuja? Labda wewe ukuje tu tuongee, tuzungumze, tukunywe chai. Lakini sasa nataka unipate usiku nikisema mimi na Ndindi Nyoro tumesoma the same, we have got the same degree. In fact, mimi nimefanya education, yeye amefanya economics, nimesomea Kenyatta University. Mbona yeye apate hiyo audience na mimi nikose? Sasa ukute ya kwamba nimejikuta pahali nikijihurumia mimi kwa sababu siyuko kama yeye. Ukinipata utaniambia namna gani? Tafadhali niambie kitu, niambie kitu, chukua microphone. Niambie kitu. Umenipata nimejikunyata pahali nakwambia mimi I'm a graduate. In fact now I'm speaking in English. I'm a graduate with business, with a Bachelor of Education, Arts. And he has done this, he has done something different, but he has got a big audience and his money, ile mshahara anapata, mimi hiyo ni mshahara yangu ya miaka 2 bila tax. Ikikatwa tax itakuwa miaka kama 4. Sasa utaniambia namna gani? How do you encourage? Tafadhali pastoral team, umenipata, si mimi ni mshirika. Umenipata na hiyo ndio stress ambayo inaniuma kichwa. Yes, usiniambie vibaya.
Bwana asifiwe. Mimi nitakwambia hizi vidole hazitoshani na kila kidole ni very important. So be contented with your degree.
Oh, at Beacon?
Be contented, utosheke na ile what you have, kwa sababu hiyo ndio Mungu ameonelewa.
Yes. Tafadhali chairman, niambie hiyo contentment kwa Kiswahili.
Kutosheka, utosheke na hiyo uko nayo ile umepata. Yes.
Thank you. Thank you so much, chairman. Nitosheke na ualimu wangu wa primary, sio? Niache stress. Nani mwingine ambaye anaweza kuwa na neno moja ama mawili kwangu? Nataka kuwa kama Kimani Ichung'wah. Nikienda pahali napeana milioni 1. Yes, my friend Robert, nipatie maneno ya kunitia moyo.
Praise God. Okay, mi naweza kuambia, first you have to understand the purposes of God upon your life. Mungu amekuitia nini?
Na hiyo ndio hiyo Robert, thank you.
So kama Mungu amekuitia tuseme in a teaching profession, jua ya kwamba zile marks tuseme Ndindi Nyoro anapatiwa kwa sababu ya hizo achievements anafanya katika nchi, ndizo the same marks unapatiwa wakati unafanya kazi yako katika profession yako ambayo unaifanya, as long as you are doing it in the best that you have. Maybe the graces may be different, neema zinaweza kuwa tofauti, lakini mahali umeentrustiwa, you do your best. I know that God considers it just as he considers those who are in those bigger platforms.
Thank you. Thank you so much. Nimeshika sasa. Najua nilikuwa nimesikia kama ni safari la resi. Zimepita. Bwana asifiwe sana. Tuko pale kwa. Usiangalie mtu mwingine, hapo ndipo nilikuwa nafika. Uji na tuliambiwa hivyo jana. Usiangalie mtu mwingine, yani mimi, acha nipane mfano na unajua, acha nipane mfano wenye utaelewa. Mimi huwa naenda na gari inaitwa Axio Toyota. Sio? Nayo overseer anaenda na Land Rover, machine ya Britain. Britain ama ni England. Gari ya overseer inaweza nunua zangu 7. Ukweli. Yake moja. Sasa sifai kukosa usingizi nikifikiria vile nitaendesha gari kama yake. Sasa utithiaga ũguo. Mimi nitaendesha kangu na nitakuwa comfortable nako, na nikimpata kwa highway ning'ang'ane nimpite fike mbele yake. Bwana asifiwe sana.
Usije ukataka kuishi kwa kiatu ya mtu mwingine kwa sababu hauwezi toshea. Bwana asifiwe sana. Kubali ya kwamba utatoshea kwa viatu vyako na uishi kama wewe. Ukae kama wewe. Bwana asifiwe sana. Yes, ukae kama wewe. Kwa sababu unapata ya kwamba mtu anatamani kula chips. Wakati tulikuwa shule tulikuwa tunatamani sana kula chips, kula kuku hizo zinasugukaga kwa town hivi, ulikuwa unaona inasuguka hivi unatamani. Alafu sasa inafika pahali unaambiwa ya kwamba hufai kula hizo vitu, unafaa kula managu ile kali, unafaa kula hizo greens. Sasa unapata mtu mwenye sasa yeye anaweza kula, unaweza fikiria atakula hizo chips, Ako pale sokoni akichukua nini? Managu, aende achemshe akule hivyo. Kwa sababu gani? Chakula ambayo tunakula tumbo huwa haina adabu, daddy hadafu. Whatever you put in there itakuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Mimi nikikula ugali ya kusiaga, nikule tu hivyo na kachai kangu nikuje hapa Sunday, na wewe ukule chakula tu mzuri, tukutane hapa Sunday. Tukiwekwa kigosho, mimi niko pale na ninaweza ruka kukuliko kwa sababu niko na energy nyingi sana. Kwa sababu gani? Sifai kuangalia wewe na nijiangalie mimi. Wewe sio kioo changu. Kioo changu ni Yesu. Nafaa kumwangalia Yesu na nimfuate Yesu, and then I commit my will unto him. Aniongoze yeye mwenyewe na atanifikisha pale ambapo yeye angetaka niwe. Bwana asifiwe sana. Na pahali Yesu angetaka niwe, si pahali wewe uko. La, kwa hivyo sing'ang'ani na hapo uko. Wewe kaa hapo. Mimi mng'ang'ano wangu uko tofauti kwa sababu niko na a different path yenye nitapitia, sio ile ambayo umepitia. Haya, haya, ngani hujirie. Bwana asifiwe sana. Angalia mwenzako mwambie, hey, leo Njoroge yako sawa. Tusome Biblia tafadhali. Unajua kanisa letu tunaamini ya kwamba lazima usome nini? Biblia. We are Bible based church. John 14. John 14 verse 1. John 14, hey. Hey, okay, muda wangu pia unaenda. John 14 verse 1. Nasema hivi, do not let your heart. John 14 verse 1. Yeah, hata nimeweka, do not let your heart be so much troubled. Hapo hapo ndipo niko tu bado. Do not let your heart be so much troubled. Kwa sababu shida inakuja wapi? Shida inakuja wakati you let your heart be so much troubled. Hapo si tumeelewana? The problem comes, thina ukagira riri cucu, wetikira ngoro yaku ithumbuke muno. When you let your heart be so much troubled. Yes, troubles come. Sawa? Matatizo huja. Unajua, wacha niwaelezee. Shida huwa haikutafuta, huwa haitafutwi. Shida huwa inakujua vizuri sana. Huwa inajileta yenyewe vizuri mpaka kwako. Hata inaweza kupata kama umelala. Vizuri tu, huwa inakuja vizuri. Na inatafuta nafasi na inakaa. Huwa haitafutwi. Kitu yenye hutafutwa ni furaha. Furaha ni gumu sana kukuja. Lazima uende utafute furaha, ufurahie. Lakini shida huwa inakuja kwa njia ya simu, unapigwa kasimu, unasikia kama kusinya. Unapata ya kwamba wakati umeshika simu hivi, nini huwa nyingi sana? Ni M-Pesa messages ama ni messages za bills? Si ni bills? Sasa unaambiwa hivi, usiweke mawazo zako sana kwa sababu ya hizi message 10 za bill, uweke mawazo yako sana kwa sababu ya hii M-Pesa message moja. Tumeelewana? Yaani angalia, agaza macho yako pande ile ambayo inakufanyia nini? Inakupatia moyo. Usiagazie sana pande yenye haikutii moyo. Yaani sisemi ya kwamba shida hazitakuja. Hiyo nitakuwa nakosea. Shida huja. Challenges come. We face challenges every day. Angalia Daudi. Daudi ameenda, ukisoma vizuri 1 Samuel 30 nasema hivi, akachukua wale watu ambao walikuwa wamelemewa, wale watu ambao walikuwa na madeni, wale watu ambao walikuwa wamekataliwa, akaenda na wao na akawachukua kama jeshi lake. Siku moja Philistines wakipigana, no, Americans wakipigana, akaenda kwa jeshi yao ili akaweze kwenda kupigana na wao. Wakamwambia, hapana, wewe umekuwa adui wetu, hatuwezi pigana na wewe. Akafukuzwa. Akarudi pahali palikuwa panaitwa Ziklag. Alipofika Ziklag, alipata ya kwamba 1 Samuel 30 and verse 6, alipata ya kwamba the Amalekites wamekuja, wamebomoa nyumba zao zote, wamebeba mali zao zote, mpaka bibi zao wamebebwa, hakuna kitu kingine. Sasa huyu mtu alikuwa na hawa watu, wanajeshi wake alikuwa na wao.
Na alikuwa na wao kwa muda mrefu. Walipofika na kuona hivyo, hawa wanaume walichukua mawe wamchape Daudi. Alikuwa amekosea nini? Alichukua mawe wamchape Daudi. Lakini verse 6 inasema hivi, but David found strength in the Lord his God. Bwana asifiwe sana. Wakati watu walimgeukia Daudi, na yeye alimgeukia Mungu, akajitafutia nguvu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisemi ya kwamba mambo hayatakuja, mambo yataja, na naomba ya kwamba yasije. Tunaomba na ofasia ya kwamba mambo yasije kabisa kabisa, tunaomba ya kwamba yasije, na tumekataa hayatakuja. Bwana asifiwe sana. Lakini yakija, tafadhali mgeuzie Mungu, mgeukie Mungu, mlilie Mungu, muite Mungu. Kabidhi hayo mambo yote kwa Mungu, kisha umwachie yeye. Alafu urudi pale John 14, do not let your heart be so much troubled. Trust in God, trust also in me. Do not let your heart, niko tu pale kwa do not let your heart be so much troubled. Usiwache moyo wako usumbuke sana, kwa sababu ukiacha moyo wako usumbuke sana, utakuwa na msumbuko mwingi. Bwana asifiwe sana. Na utafika pahali ambapo itakuwa gumu kutoka, kwa sababu ulikubali kusumbuka sana. Lakini mambo nataka kuinsist ni kwamba tafuta kitu ambacho ni kizuri kwa maisha yako, angazia jambo hilo nzuri. Bwana asifiwe sana. Haya mengine ambayo ni maumivu usiangazie sana, kwa sababu ukiangazia maumivu sana yataongeza maumivu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Muda wangu kidogo unayoyoma. Lakini nataka tuzungumze tu kidogo. Tuzungumze tu kidogo. Nataka tuelewe ya kwamba je, kila mmoja wetu hupitia changamoto? Ya? Changamoto zako na zangu zinafanana? La, hazifanani. Ni changamoto za nani nzito? Ni kwa nini mtu mwingine huona zake zikuwa nzito kuliko za mtu mwingine? What makes you believe? Yani nini hiyo inafanya ufikiria kwamba wewe unapitia mambo magumu kuliko ule mwingine? Kuna hadithi huwa kanapeanwa kwa wamama ambao walikuwa na mabwana na wakaambiwa ya kwamba ikafika pahali wakaambiwa wabadilishane mabwana hao. Mama mmoja alikuwa na bwana mmoja ambaye alikuwa anasema ndio nilale lazima uniibie wimbo. Unaiba mpaka unaiba lullaby mpaka nalala. Nikizaa lala uache. Akajua huu ni subufu, nikipata mwingine na nitabadilisha yeye. Sasa hiyo siku ambayo ilikuwa watu wabadilishane, akachukua yake bio akaenda akabadilishana na mwingine. Akakuja na mwingine tofauti, akajua sasa hapa mimi nalala, hakuna kuiba lullaby. Ilipofika usiku, huyu mzee akamwambia mimi ndio nilale huwa nabebwa kwa mgongo. Na nibeba kwa mgongo mpaka nilale, kisha sasa uniachilie. Sasa wewe unafikiria alisema nini? Wewe unafikiria alisema nini? Ni heri yule wangu. Ni heri ile yangu naweka 500 inafika town kuliko ya overseer. Ndio hii gurume lazima imesahau. Usiwe fika pahali ambapo unajiona wewe mwenyewe ya kwamba wewe ndio unapitia hali gumu kuliko ule mwingine. Hakuna, there's no way. Jikaze, Mungu atakusaidia na utatoka. Ile kitu ambayo unafaa kuangalia sana ni ushuhuda ambao utatoka nao pale. Bwana asifiwe sana. Ule ushuhuda ambao utatoka nao pale. Kwani the Bible says in the book of Hebrews 11 and verse 1, faith is the substance of things hoped for. Faith, imani ni inakuja na hope. Hope ni matarajio. Matarajio yako kwa akili, si ndio? Kwa hivyo yale matarajio ambayo uko nayo yanafanya uwe na nini? Na imani. Unagojea gari. Kuna wakati tulikuwa hapa kesha na kuna wengine watu wanagojea gari. Hiyo ni faith, unaigoja. Mbona usigoje deni? Unagoja gari. Ndio, kwa sababu deni haikuji, ni gari inakuja. Je, ukigoja deni itakuja pia? Ukitarajia deni itakuja? Itakuja. Matarajio ni either positive or negative. Bwana asifiwe sana. Ukitarajia mazuri yatakuja Mazuri. Ukitarajia mabaya yatakuja mabaya. Kwa hivyo mimi niko hapa kukwambia kwamba weka matarajio yako kwa upande wa mazuri. Tarajia mambo mazuri katika maisha yako. Hiyo ndio imani. Tarajia mambo mazuri katika maisha yako. Usitarajie mambo mabaya, kwa sababu ukitarajia yale mabaya pia nayo yatakuja. Faith is the substance of things hoped for. Kwa hivyo hiyo hoped for, you can hope negatively or positively. So if you hope positively, kwa Kiswahili, ukifikiria, niambiwa na Reverend Dennis Kiswahili, ukifikiria mambo mazuri, mambo positive, yatakuja yale mazuri. Na sitaki kuzungumza kuhusu yale mabaya kwa sababu hatutaki kwenda pale. Tunataka ya kwamba wewe ujifunze, wewe na moyo wako kutarajia tu yale mazuri. Bwana asifiwe sana. Yes. Na mabaya yakikuja, sitaki kusoma na microphone, umtazame nani? Mungu. Upeleke kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeah. Nataka kumalizia na kwa sababu ya muda. Kabla nimalizie, tusome hivi. Tuseme hivi. Ya, wakati mwingine huwa tuko na mawazo kwa sababu ya mambo ya kale. Mambo ya kale. Mambo ambayo labda yalitufanyikia zamani ama makosa ambayo tulifanya miaka ya zamani. Unakuta mtu anaishi katika huo ukale, yale mambo ama yale mambo mazito ambayo yale mambo mabaya ambayo alifanya bado yanafanya nini? Yanamlemea na yanaleta kitu inaitwa low self esteem. Low self esteem. Tafadhali kwa Kiswahili low self esteem ni nini? Low self esteem, low self esteem. Woi madaidia ima. Tulikuwa tunasaidiana, sasa mliniacha. Low self esteem. Pande hii sijapata msaada. Nisaidie tu, low self esteem inaweza kuwa nini? Kai. Yes, Reverend Dennis. Kujikosa. Kujikosa. Yes, Pastor. Kujiduniza. Niko na idea sasa. Yes, thank you. Yes, huko kujikosa, huko kujidunisha. Sawa sawa? Yes, unajikosa, unajidunisha mpaka ukitembea, unatembea kama umedhoofika. Je, unajua ya kwamba vile ambavyo unajiona ndivyo ambavyo tutakuona sisi. Ukijiona unaweza na sisi tutatii, tutakuona unaweza. Ukijiona huwezi na sisi tutatii, tutakuona huwezi. Kwa hivyo hata wakati unatembea, tafadhali tembea ukiwa umeweka uzito, kwa sababu Mungu, uko na Mungu. Unaweza kuwa huna hela nyingi sana, uko na chache tu, lakini tembea kama zimejaa kwa mfuko. Tembea vizuri na ujiweke, ujitie moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivyo ambavyo unajiona ndivyo itakavyokuwa. That is faith. Philippians 4:4-9. Philippians 4:4-9. Wacha tumalizie hapa. Wacha tumalizie hapa. Philippians 4:4-9. Tutamalizia hapa, lakini nitakubali maswali mawili ama matatu. Kama kuna swali tafadhali tayarisha hilo swali. Mimi nitalijibu. Mimi nitalijibu. Hakuna swali unaweza niuliza nikose kujibu. Najitia nguvu, najitia moyo. Yes. Philippians 4. Oh, thank you, Martin. Philippians 4:4-9. Philippians 4:4-9. Yes. Afilipi 4:4. Kenagai hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa Mwathani, ona ngũmwĩra o rĩngĩ kenagai. Rejoice in the Lord always. Wakati wote ndani yako kunafaa kuwa na furaha. There should be joy in you. Usitoke hapo. Rejoice in the Lord always. And I say it again, rejoice. Ukisoma Romans 12 and verse 12. Romans 12 and verse 12. Bible says, rejoicing, kenagai nĩ tondũ ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Kenagai nĩ tondũ ũrĩa wĩna kĩĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ya mathĩna. Oh, be joyful in hope. Rejoicing in hope. Yes, that is it. Nilikuwa natafuta hiyo. Rejoicing in hope. Hope tulisema inaletwa na imani, faith, sio? Sasa hiyo imani inaleta furaha. Kwa hivyo hii joy haitokani na mambo ambayo yanatendeka katika maisha yako. Sawa?
Joy haitokani na kunyesha mvua ama kukosa mvua. La, joy inatokana kwa sababu ya tarajio ambalo uko nalo ama tumaini ambalo liko moyoni mwako. Na tumaini letu liko kwa Yesu. Na Yesu alisema ya kwamba hatatuacha, hatatuachilia. He will never leave us, he will never forsake us. Kwa hivyo ukiweza weka tarajio lako kwa Yesu, uko na kila sababu ya kufurahi, kwa sababu Yesu atakusaidia, Yesu atakuwezesha, na Yesu atakuja, na Yesu huwa hachelewi. Sawa sawa? Patience in affliction, patience in tribulation. Hĩndĩ ya mathĩna rĩ, kiragĩrĩriai. Umefurahi kwa sababu ya tarajio, na wakati kuna tatizo, wakati kuna ugumu, unakuwa unangoja. Unakuwa na subira. Tunasema subira huvuta heri. Alafu katika kusali ni kudumu. Inasema mkidumu katika kusali. Hiyo ni Romans 12:12. Kwa hivyo furaha yetu, furaha huwa inamaliza depression. Furaha huwa inamaliza stress. Furaha huwa inamaliza mawazo mazito. So wakati wote una furaha utakuwa sawa. Unafurahia nini? Unafurahia ile tarajio ambalo uko nalo kwa Yesu Kristo. Na kama kuna ugumu wowote, unangoja, unakuwa musubirifu. Subira huvuta heri. Subira huvuta heri. Yes. Unakuwa Nakataa. Unavumilia ukijua ya kwamba itakuwa sawa. Thank you. Turudi. Praise and worship as you come. Turudi Philippians 4:4-9. Philippians 4:4-9. 25 sasa. 25. Nasema nini? Let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Haya, upole wenu na ujulikane na kila mtu, sawa? Do not be, hapa ndipo nilikuwa nakuja. Do not be anxious about anything. Msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa jambo lolote. Msijisumbue kwa kukosa kokote. Msijisumbue. Mfanye nini? Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Usijisumbue, sawa? Lakini hata kama hujisumbui, njoo hapa uweze kumwambia Mungu yale ambayo unayapitia. Njoo hapa uweze kumjuliza Mungu kile ambacho unakihitaji. Naye Mungu ni mwaminifu. Alisema ya kwamba chochote mtakachokiomba nami nitakijibu, nitalifanya hilo. Mathayo inasema hivi, gonga gonga mlango na utafunguliwa, omba na utapewa, tafuta na utapata. Tuendelee. Verse 7. Yes, that is it now. Hapa sasa ndio tumefika kilele. Sasa tumepona. Tumepona kabisa. Sasa tunasema tuibe, tumepona. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Shida zetu nyingi hutokana kwa akili, sawa sawa, na msumbuko wa moyo, sawa sawa. Tumepelekea Mungu na tumemwachia hayo. Alafu naye anasema hivi, and the peace of God, kwa sababu hiyo amani ndio huwa tunakosa wakati mwingi. And the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote, ipitayo nini? Akili zote, itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tuendelee 8. Hii sasa nataka kukuachia sasa. Mambo yenye unafaa kufikiria ni haya. Mambo yenye unafaa kufikiria. In fact, it is so clear in the Bible. Finally, brothers, whatsoever is true, whatsoever is noble, whatsoever is right, whatsoever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think. Hayo ndio mambo ambayo unafaa kufikiria. Sasa niko na kipindi kingine Jumapili. Nataka uende upitie haya. True, ukuje uniambie true ni nini? Noble ni kitu kama gani? What is right? Ndio hayo mambo ya occupy your mind. Nataka mambo kama hayo, haya ndio utakuwa unafikiria. Sio kufikiria kwa nini wakati ma PS walikuwa wanasomwa juzi haukupatikana jina lako hapo. Usifikirie mambo kama hayo. Fikiria haya. Bwana wabariki sana. Nataka kuchukua maswali mawili matatu tafadhali.
Ukujuririo haha.
So nauliza kwa sababu umetuambia ni vizuri kukua contented. Je, nitabalance aje kukua ambaye ametoshereka na nikuwe pia na imani, kwa sababu imani inaniambia ya kwamba naweza toa mlima mahali fulani niupeleke mahali fulani. Ya? Naweza kuwa na baiskeli ninunue hii machine, hii German machine. Nitaweza aje ku balance optimistic, yeah? Are we saying that we are not supposed to be optimistic, or how do we balance to be optimistic and also to have faith and be still ukuwe contented, hauvuki mipaka ya hapo ambapo Mungu amekuweka? Tutabalance aje?
Thank you. Thank you. Swali nzuri hilo. Ehe, kuna lingine pale. Sawa. Elder Gathoni. Ndugakijuria kiuria kiritu.
Na asifiwe.
Amen.
Swali yangu ni aje? Already nimeshaingia kwa hiyo mambo, nimeshikwa na depression, nimesongwa na mawazo, nimeshikwa na hiyo heart attack, nitatokaje?
Thank you. Swali nzuri hilo. Kuna lingine la mwisho. Hai, we. Okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nauliza, neno la Mungu latuambia tuwe na maono, hata tuwe na, we should have a dream.
Yes.
Na nataka kuwa na hiyo dream na nisikuwe na stress. I be contented how I am, but still I have a dream. Nitaendelea aje kutoka hapo?
Thank you. Haya. Kwa haraka nitaanza. Nimenakili hawa maswali yote, na kwa sababu ya this team ambayo iko hapa singetaka wasimame sana. Nimeandika haya maswali. Siku ya Jumapili, jambo la kwanza, ukuja mapema. Nitaanza na kujibu hayo maswali. Alafu mimi pia nitakuuliza maswali. Yes ma'am.
Swali langu ni kama niko katika hiyo hali ya depression na labda sijielewi, ni dalili zipi mtu anaweza jua ndio kama pengine mwenzake ako nayo ama dada, ndugu, unaweza kumsaidia?
Yeah.
Ni dalili gani za kuonyesha tu huyu mtu ama ninaingia katika hiyo depression?
Dalili. Dalili. Dalili ni signs and symptoms, madam, sio? Sawa. Nimeshika maswali yote. Na kama uko na lingine pia unaweza niuliza baada ya hapa, nitalinakili hapa. Siku ya Jumapili, jambo la kwanza ni kujibu haya maswali. Iko sawa? Yes, Reverend Dennis. Yes.
Tunaweza handle wenzetu wale ambao wako na stress na depression? Tunawezaje kuwajimudu? Tunaweza kuwa sisi hatuna stress, sasa wale wako na stress na ni wenzetu wengine, how to handle them?
How to handle them. Thank you. Thank you so much. Thank you. Kuna mwingine nisivukie? Kuna mtu mwingine kuna swali? Mimi ni mwalimu, hakuna swali naweza shindwa kujibu. Nitajibu yote na mpatie mpaka mifano. Mungu awabariki.